Inni wahabtu nafsi laka, e mjumbe wa Mungu, mimi nimeitoa nafsi yangu kwa ajili yako, nataka unioe bila mahari. Mtume akamtizama tu, alafu akainama, hakusema kitu. Yani ina maana kwamba hajapendelea ile shepu yani. Tuwekane wazi, ndio iko hivyo. Hizi shepu si ziko nyingi, Mungu katengeneza bwana. Hujaambiwa ujizolee zolee tu. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna weusi, kuna weupe, kuna wanene, kuna wembamba, kila aina ya shepu, maumbile tofauti tofauti. Allah mwingi wa maumbile. Mtume akatizama akaona hata huyu kwa kuwa mke wangu hapana, akainama. Sasa si shadidul haya, Mtume ni mwingi wa haya alikuwa. Bwana mmoja kama unavyojua bwana, unachokiona wewe kizuri mimi nakiona kibaya, na ninachokiona mimi kibaya wewe unakiona kizuri. Almuradi kila mmoja apate wake tu, ndo hikma yake Mungu hapo. Bwana mmoja kamtizama yule mama, kakolea, akaona huyu ananifaa mimi. Pale pale akusita, akamwambia ya Rasulullah, zawijniha in lam yakun laka biha haja, e mjumbe wa Mungu we, niozeshe mie basi kama huna haja naye, mbona kimya? Sallu ala nabii. Unaona sasa, ina maana mtume akajapenda kumuoa yule mwanamke, lakini yule bwana akampenda. Mtume akamuuliza, amaaka ma tusdiquha, una chochote cha kumpa, yani mahari? Akasema ma indi illa izari hadha, sina isipokuwa kikoi changu nilichovaa, sina kitu kingine. Wewe una suruali 200 kwenye kabati lako, halafu kuoa utaki. Yule bwana yeye ana kikoi chake hicho hicho na bukta tu. Mtume akamwambia, ama tukimpa hicho kikoi wewe utabaki na bukta, ama tukikata katikati, kipande yeye kipande wewe, vipande vitakuwa havikutoshini. Iltamis walau khataman min hadid, nenda katafute japo pete ya chuma ulete iwe mahari yake. Faltamasa walam yajid shay'an, akenda akatafuta we hakupata kitu. Karudi anamwambia ma wajadtu shay'an ya Rasulullah, sijapata chochote ewe mjumbe wa Mungu. Basi mtume alimuuliza, amaaka shay'un min alquran, una chochote miongoni mwa kitabu cha Mungu Qur'ani? Unayo Qur'ani kidogo? Akamwambia naam, kwa Qur'ani tu ninayo ya kutosha. Basi pale pale mtume akaleta kalimatu tazwij, tamko la kuozesha. Akamwambia zawajtukaha bima ma'aka min alquran, nishakuozesha, ni mkeo huyu kuanzia sasa. Kwa hiyo Qur'ani ulionayo itakuwa ndio mahari yake, unamfundisha tu basi. Bwana akajipatia mzigo bwana kwa Qur'ani, kajitwisha akaenda nao. Sina maana kwamba yani kuita mzigo manake ni naati, ni sifa hiyo. Msije mkanifanyia fitna kwa akina mama bure tukakosa radhi zao. Maake anakuteni mizigo, anakuteni mizigo. Sio mizigo kwamba haina maana. Yani mizigo ni cheo. Maanake ni kitu cha maana sana, kama vile unavyoona mzigo wa dhahabu au mzigo wa fedha. Mtu anajitwisha mzigo huku anaangalia huku na huku, watu wasimkabe. Mzigo wakati mwingine mtu anaweza kuwa mzigo wa maana mtu, lakini mzigo wa maana. Tuelewane vizuri watukufu wa Islam. Ni lugha tu za kipwani pwani, lakini zinaeleweka. Jazakumullahu khairan. Watukufu wa Islam, kuoa kitu chepesi tu, wala hakuna uzito, wala mtume hajamwambia vipi kikoi cha babu yake, ndevu za babu yake, Ulijuaje kama mtoto huyu anataka kuolewa? Mkaja wa mama, sijui vitu gani hakusema. Haya mambo yote haya ndiyo rushwa, zinaitwa rushwa hizi. Maana rushwa huwezi kudai, au mnasemaje? Mahari yenyewe shilingi 2,000, vidogo vidogo 200,000. Maana wanajua huwezi kudai, bora udai hiyo 2,000, wana uwezo wa kukulipa mara moja. Lakini vile vidogo vidogo 200,000 uthubutu kudai. Kwanza vina ushahidi. Lakini mahari ina ushahidi. Hata siku ya ndoa unaweza ukasema nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa mahari kadhaa. Unaweza kutaja hata kiwango 200,000 shilingi. Wala hakuna makosa kutaja. Unaweza kutaja kabisa nimekuozesha binti yangu kwa mahari shilingi 200,000. Watu wote wanasikia kaolewa kwa shilingi 200,000 mahari. Kwa hiyo ina maana akidai watu wanajua tu, mashahidi wanakuwa wengi, aliolewa bwana kwa 200,000. Lakini vidogo vidogo havitajwi kwa sababu vilipita njia zile za vijana wanaita njia za vichochoro, njia za panya. Panya. Allahu akbar. Watukufu wa Islam,